Na mwanangu mdogo wangu sasa hivi unavuka mipaka. Na ndiye chura kabisa mtaani kwangu, si ndio? Sasa sikize, chura wenyewe mwenyewe kwanza nilimsaula kweli na uniambie kitu. Yaani wewe Zuchu tu, yani uniambie kitu chochote. Kuvaa micheni micheni kambwa hivi unajiona kama vile bonge moja la kaksi. Eh, unajiona saibogi. Eh, mituni au lambo. Oe. Leo acha nikuache. Ila ukiingia tena kwenye anga zangu mdogo wangu, kaa kule kule kwenye mipaka yako. Huko huko hivi ni ardhi yangu mimi. Na masufuria. Najiona mimi tu ni chakara box, saibogi. Umenipata?
Umejitahidi Kajala Masanja. Toto Konde Boy atuongeagi sana. Alafu kama unavyoelewa, watu bweki yani hatubwati. Si unaelewa? Oa. Ona ikodi. Oa, mimi nipo tayari, nipo vyovyote vile kwa vita. Alafu mimi siongeagi na watoto wazuri wanaosuka rasta. Hii nini sasa? Umekuwa Faizati Juma Jongo uongo? Mdogo wangu mtoto wa kindengeleko. Manake wewe na huyu mpo sawa. Yaani wewe umekosa manyonyo tu, mtoto mweupe, mtoto mweupe, yani umenenepa ile hii. Nisikilize mchopo mchoponjo. Wewe bwege kama mabwege wengine. Umetoka Somalia umekuja hapa nimekupokea mwenyewe kwenye serikali yangu kachasela toto dogo bongo kilo 8 umekula kwangu milala kwangu mimba kwangu. Afu dakika mwisho unakuja unanivimbia. Au sio? Unaniwekea mipaka, unajifanya tayari ushapata ubalozi wako na wewe hapa uongo. Nisikilize Kajala. Wewe mrembo tu afu kwangu mimi peaceful. Sio unanielewa?
Kwani unasemaje dogo? Wewe unasemaje?
Vyovyote vile unavyotaka mimi nataka. Unapokuja na kupokea.
Wewe fala, nitakusomea baadaye kesi yako.
Sikiliza vipi? Au sio? Mimi si ndo bla zako. Kama nilivyokupanga maskani na tunakupanga tena hapa. Kachasela toto dogo. Kuna yote anasumbua hapa. Sio umenielewa? Piga respect.
Nimekuelewa.
Piga saluti. Sikiliza. Umeona vishada? Wacha na nao mimi najua na mudu vipi, au sio?
Ndio kaka.
Eh, mimi mwenyewe napenda watoto weupe kama hawa. Afu najua na mimi wapi, najua ni aguse wapi, uongo.
Ndio.
Kama unakumbuka yule mtoto yule. Siku ile ulimwekea msosi afu mimi nilikwambia usimwekee. Umeona madhara yake?
Nakumbuka kakaangu.
Umeona madhara yake? Eh, siku nyingine unasikiliza mimi ninavyokupanga.
Nimekuelewa.
Baridi tuchome maskani. Sio ndio na mimi choma maskani. Mega nini?
Yaani we mwanangu, yaani nakuona umepoa sana. Yaani hauko kama mama yako. Sasa leo nataka nikuonyeshe. Angalia vitu. Umeona? Cheza wewe sasa. Cheza wewe.
Kama hujui ndio maana kwamba hivi wewe yani unapiga za kike. Sasa umeona wenzako tunavyocheza, angalia. Unaona hizo? Hizo naenda. Umeona na sheki, wewe unaweza. Haya lipa.
Aya, hata hujui. Ona sasa mimi.
Wewe hapo haya. Omba hujui kitu. Nikwambia hujui kitu. Hujui kitu.
Vizuri. Kumbe nikitoka hizo ndio biashara ambazo huwa zinaendelea, sivyo? Eh? Mariam, nilikwambia kabisa kwamba wewe sio mwanamke. Wewe hujitambui, hujielewi. Yaani unamfundisha mtoto kata viuno kweli? Nilitegemea kwamba utakuwa uko na daftari unamfundisha ajue maana ya nini masomo. Acha ujinga. Wewe mbwa. Nenda kwa babako. Sikuhitaji hapa kwangu kwa sababu hapa pamekushinda. Usinitolee macho kama mbili ya beli. Ninavyoongea na wewe unanielewa.
Sikia nikwambie Mwagito, nishakwambia tabia kumuita mwanangu mbwa sitaki. Alafu sikia nikwambie, wewe unasema nimfundishe masomo, umeona kikichwa cha kusoma hiki? Hiki kichwa cha mwanamuziki, tena watakuja kuwa msanii mkubwa mwanangu. Unalazimisha kusoma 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 nini? Wewe tangia uanza kusoma umepata kitu gani? Mbona kila siku maisha yako hivyo hivyo? Kama wewe kusoma kweli unaona umuhimu. Si ungesoma mpaka sasa ungekuwa na maisha mazuri. Kuna watu wana madigrii yao huko. Saa hizi wanahangaika mtihani. Wewe vipi tupishe hapa?
Hebu kaa kimya huko mpumbavu wewe. Mimi naongea na wewe unaongea unanipazia kisauti. Oya we. Njoo hapa.
Hivi bro, hii familia ni ya kwako? Ama wewe jitahidi mpaka ukapata hii familia? Wewe sio babangu afu nasikia.
Nimekwambia sogea hapa. Nikikufuata utacheka.
Shenzi mkubwa wewe. Yaani wewe una akili kweli wewe mtoto wewe? Eh? Hivyo kweli nimekutoa mimi kwenye utumbo wangu wewe kweli? Jamani dunia imeisha. Yaani mtoto wangu mimi mwenyewe anakuja kunichungulia chooni. Hivyo una akili kweli? Hizo tabia za kipumbavu umezitoa wapi?
Mama, michezo unajua kanifundisha nani? Aliyenifundisha ni baba. Namuonaga pale anachunguliaga watu.
Kwa hiyo kama babako kufundisha hiyo michezo unakuja kunifanyia hadi mimi mamako mzazi, si ndio? Eh? Jamani jamani jamani. Kweli mtoto ishi nao mwenyewe jamani. Lakini mtoto likilelewa na baba la kufikia na mama kufikia. Yaani hali hiyo kakulea babako mzazi, angekula baba kufikia. Sasa leo nataka nikuonyeshe kama hizo tabia umekuja nazo, leo nataka nikufundishe mpumbavu wewe. Una akili? Una akili wewe? Mambo ya kijinga jinga mimi kwangu sitaki, umenielewa?
Vipi, mbona kama uko sawa?
Yaani sipo sawa kweli mwenzako. Yaani nimechanganyikiwa kabisa. Wote ametoroka tena. Na sijui hata alipo, sijui mimi naanzia wapi jamani.
Nongwa hii.
Tena bora hata ulivyokuja. Naomba na kuomba ndugu yangu, uende ukanitafutie huyo mtu. Mimi kitu chochote, gharama yoyote nitakulipa. Chochote unachotaka nitakupa. Ili mradi tu nirudishie wote wangu hapa nyumbani. Na kuomba Mwagito nisaidie.
Ah, Madina hizo dharau bwana. Yaani mimi kabisa nitoke nikalitafuta lile jitu zima limekomaa, linaelewa kila kitu. Eh? Hata sisi pombe tunakunywa Madina, lakini hatufikii staili hiyo. Yaani unakunywa pombe mpaka unasahau kwako. Kweli? Ah. Sikiza bwana Madina, mimi siwezi kufanya hicho kitu bwana. Alafu unanidharau unajua Madina, hujai kuniheshimu hata siku moja. Eh? Najua lote ile mimi nitoka kabisa wa namtafuta wote kweli. Hivi kwa nini unanitumikisha kama punda rafiki yangu? Eti kisa kwa sababu tu napata penzi. Yaani ndio hivi kweli ndio unanitesa. Haya ndio malipo kweli Madina.
Kwa hiyo Mwagito unakataa kauli yangu. Unakataa kauli yangu eh? Yaani unakataa hichi mimi ninachokwambia, si ndio? Oh. Sawa basi wewe nenda, nenda. Mimi nitamtafuta mwenyewe, haina shida. Ila kuanzia leo mimi na wewe tusijuane. Si unataka tuishi hivyo? Sawa tuishi hivyo. Wewe ondoka, nenda zako na mambo yako. Nitamtafuta mwenyewe, ni mume wangu mimi. Sawa eh? Nitamtafuta mwenyewe, wewe nenda.
Umesikia? Mimi nitapambana, nitajaribu kwenda kutafuta huko juu mavilabuni huko, lakini huwa unanifikiria basi Madina.
Unataka heshima gani wewe? Hebu nenda ukamtafute bwana. Mtu muda wote unawaza tu mapenzi, mapenzi, unawaza mapenzi. Hujui hata kama mimi nina stress, napitia changamoto gani. Wewe umevurugwa nini wewe? Ah.
Halo mpenzi wangu Kacha, nilikuwa naomba uje leo hapa nyumbani, make upwiru umenibana. Nipo tayari kukupa hela yoyote utakayoitaka. Maana kaka ameenda kijijini kumpeleka mdogo wangu Kasuku. Kwa huko anaenda kukaa siku 3. Kwa nilikuwa naomba hizo siku 3 uzitumie vizuri. Ikiwezekana unipe hata mimba ili nimkomoe kakangu, maana ndiyo uje bwana. Nakusubiri hapa. Aya sawa, nakusubiri. Usichelewe basi. Na hapo.
Hebu niangalie kwanza. Nataka kuniambia Tatu iko wapi? Oe. Wewe mtoto mzuri kabisa, nitakupiga mate ujue. Nataka kujua Tatu iko wapi na ndio shoga yako.
Mimi sijui Tatu alipo. Haki ya Mungu tena sijui alipo.
Nitakukinda. Ujue Tatu alipo? Mimi ndo mchoropo mchoponjo. Utaniambia Tatu alipo. Kama hutaniambia Tatu alipo, sasa naenda kukuzagamua na wewe.
Haki ya Mungu tena mimi sijui Tatu alipo.
Oh, unajua mimi sichekeshi hapa eh. Sasa tunaondoka wote.
Tumbo.
Ah, tumbo.
Ui mama.
Hebu tulia kwanza. Haya, simama juu. Inuka vizuri, inuka. Hebu inuka basi. Oya, nitakukinda huyu. Sasa nakupa masaa 3 uniletee tatu. Masaa 3 uniletee tatu. La sivyo nitakupelekea moto. Nafutika. Futika basi. We mchumba nini? Tatu. Nitakupata.
Mama. Mama, wote ameondoka tena na mimi sijui hata ameelekea wapi. Sasa mama, mimi nitafanya nini mama eh? Kama unavyojua siku 3 nzima alikuwa hayuko nyumbani. Amerudi nyumbani mguu ameumia. Na huo mguu haujapona vizuri, leo yeye ameondoka tena, mimi sijui ameenda wapi. Kwani lakini yote ananifanyia hivi? Mama, mimi nachoka mama. Hebu vaa viatu vyangu basi. Vaa viatu vyangu mama, uone kama utaweza hata kutembea. Kila siku namvumilia kwa kila kitu. Saa ingine anajisaidia mpaka kwenye nguo, mimi nafua kama vile namfulia mtoto mdogo. Kweli mama? Sawa mama, mimi nakuelewa, lakini mama, mimi nimechoka, nimechoka. Mimi siwezi tena kuvumilia, siwezi. Wote ananipa taabu sana mama, unajua. Ah, mama, pombe zake ndo zinanichosha, pombe zake kiukweli ndo zinanichosha. Kwa sababu hata kuondoka kwenyewe hiki inaonekana ni pombe. Kama sio pombe asingeondoka tena hapa nyumbani. Kwa nini lakini ananifanyia hivi mama? Sawa, nimekuelewa, lakini mama, naomba ukae chini uongee na mtoto wako mama, ananitesa sana. Sawa. Lakini kwa nini wote ananifanyia hivi mimi? Kwani mimi nimemkosea nini kila siku yeye tu jamani, kwa nini?
Nimempa thamani, nimempa kila kitu mimi, nimebakiza roho yangu. Kama alikuwa nipendi mimi, angeniambia tu mapema kuliko kuniadhibu mimi mpaka nashindwa kusema.
Chimama langu hilo jamani. Kakudeka wewe. Mbona kama vile umechoka choka? Wakati mambo yanazidi kutaradadi. Eti. Unajua nini? Nataka nifanye kitu kimoja. Nataka yule mwanamke yule nimpe talaka moja kwa moja. Sio kwa uhondo ninaopata huku kutoka kwako mama. Mama una uhondo mmoja kuntu. Yaani sitarajia kwamba yule mwanamke eti akirudi hapa akae tena, yule ni moja kwa moja akatafuta maisha pengine. Yaani mimi nibaki na wewe tu kivua vua. Mtoto mzuri. Eh?
Kweli kweli unanipenda?
Acha Mungu nakupenda. Yaani siwezi kuelezea.
Basi kama unanipenda, nataka unikabidhi hati ya nyumba. Unipe kila kitu chako, unikabidhi mimi.
Hilo tu. Mbona swala dogo?
Kweli.
Na kila kitu unapata. Yaani kwa rahisi unazopata kweli mama, unataka kuniambia hivyo vitu vidogo tu. Nyumba yenyewe ijenge kwa hela mkopo ndugu yangu. Nakupa tu, nitakupa tena, maisha yanaendelea.
Alafu kitu kingine, samahani lakini nahitaji umuue Mbogo. Bali tulikolee, maana sija kutia doa kwenye ndoa yetu.
Hilo swala dogo sana mama mtu. Wewe unajua mimi nakupenda.
Kweli.
Ah, swala dogo sana. Yaani ule unaenda kumtulia sumu ya panya tu ndwi. Anapenda kuvuta vuta vile misigara yake, namtulia kwenye sigara moja tu. Na akamwambia, mimi tena mimi sikubali kufeli wewe. Yaani mimi nikose uhondo wa vitu vitamu kama hivi mama. Ah, au namtumia watu anaenda kumpiga mapanga kule fresh. Tunaishi naye tu. Siendelee, tuendelee kujiagarula wenyewe kama kawaida. Nyumba ndio hii, hati na kuachia. Kiwanja hiki hapa, utafanya unachojisikia mwenyewe ili mradi mimi tu nipate raha za dunia. Yaani kama vile mzee kastaafu hivi, afa la kustaafu yote kaenda kuiacha baa yani.
Basi sawa, mimi nakupenda.
Nakupenda sana mama, nchi mama wangu. Jamani. Tantoa roho mimi wewe. Naona kitambi kinaisha kwa furaha.
Leo nimekuja kwa lengo hili moja. Nataka ukae mbali na mdogo wangu Kacha. Kwanza hatukuhitaji wewe mtu mfupi utuharibie mbegu. Si wenyewe wafupi utuletee mbegu fupi vipi? Mimi wifi yangu Sara. Tena ukome. Hivyo vijela vyako visifanye vikataka kumuua mdogo wangu. Na utakuwa umeathirika wewe, na ndio maana unamuonga mdogo wangu.
Ah! Tena ukome. Sawa? Tena hapo sijakuzaba. Saendelea kujilopokesha nikuzabe tena. Hivi wewe mbona wivu na mdogo wako unamtaka eh? Unamtaka? Saendelea kunichokonoa afu nikuoneshe kazi. Mpuzi wewe.
Ndị ọjọọ zaga zaga wuru wuru zambata.
Shoga yangu mimi kilichonileta hapa, yaani Mbogo alichonifanyia sijapenda kabisa. Yaani yeye kutaka kunibaka mimi. Na hapa kanipa masaa 3 tu ili nikupeleke wewe. Kwa hiyo shoga yangu naomba tuondoke.
Shoga nikwambie kitu sawa? Yaani ndio sitaki kumsikia kabisa. Mimi sitaki kumsikia. Yaani mimi simtaki Mbogo. Sasa kwa taarifa yako nakukwambia. Usi unanielewa? Na ole wako umwambie Mbogo umeniona. Na umwambie na unapajua mimi napokaa. Nitachokufanya tu kusahau katika maisha yako. Labda usichokijua my dear. Mimi nina uba jipya. Nina chibabangu mpya. Anaitwa Abduli. Upo? Naomba madam toka kwangu.
Kwa hiyo umeamua kunifukuza kama mbwa. Sasa nisikilize. Mimi na wewe mchopo mchoponjo tunaenda kuungana na tunakuja kuharibu kila kitu kwa wewe mpenzi wako unayesema ni mpenzi wako unayempenda. Sawa?
Kukwambia tu my dear. Nina baba langu na kashaniaminisha hamuogopi mpochocho si mpolocho. Huyo unamuogopa wewe anakukimbiza kikikiki anakubaka hamuogopi.
Ndio mnavyokaa mnadanganyana na huyo mpenzi wako, si ndio? Nadhani wewe mwenyewe mchoropo mchoponjo unajua mziki wake. Kwa heri.
Wadogo, njoo. Wai basi mdogo wangu.
Vipi, unaenda wapi?
Nenda hapo dukani kutoa hela.
Ah, unaenda kutoa hela.
Eh.
Okay, sasa sikiliza. Acheke. Shika ile jero hili. Kachukue sigara hizi, sigara tatu, sawa? Alafu 200 wewe chukua. Umenipata eh? Sasa njoo njoo. Ah, mbona unakuwa na haraka? Leta ngushikie simu haraka haraka, mada ukimbia usije ukaidondosha hii. Ah, wai mdogo wangu wai. Kimbia kimbia mwanangu kimbia.